Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco katika wasia wake wa kitume Evangelii Gaudium, yaani furaha ya Injili, anawaalika waamini kujikita katika mchakato wa uinjilishaji mpya wenye mhori wa furaha ambayo daima ni mpya na ambayo waamini wanapaswa kuwashirikisha jirani zao baada ya kukutana na Kristo Yesu katika maisha yao. Hii ni furaha inayoinjilisha, inayopendeza na kufariji. Furaha ya Injili ni chachu ya kutangaza na kushuhudia imani kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Baba Mtakatifu anakazia ari na mwamko wa kimisionari ndani ya kanisa, mambo yanayopaswa kujikita katika shughuli za kichungaji zinazofumbatwa katika majadiliano, toba na uongofu wa kichungaji na kimisionari. Jumuiya za Kikristo zinapaswa kusoma alama za nyakati, tayari kujibu changamoto zinazojitokeza katika ulimwengu mamboleo, hasa uchu wa mali na madaraka, uvunjifu wa utu, heshima na haki msingi za binadamu, tayari kujikita katika mchakato wa utamadunisho na ushuhuda wa tunu msingi za Kiinjili. Baba Mtakatifu anawaalika waamini kutangaza na kushuhudia Injili ya Kristo Yesu kwa kutambua kwamba kwa njia ya sakramenti ya ubatizo Wakristo wote wanashiriki unabii, ufalme na ukuhani wa Kristo Yesu. Kumbe wote ni wafuasi wa misionari. Tafakari ya neno la Mungu, ibada kwa Bikira Maria, katekesi ya kina na endelevu ni kati ya mambo muhimu yanayopaswa kuvaliwa njuga. Baba Mtakatifu anasema mchakato wa uinjilishaji hauna budi kuwa na mwelekeo wa kijamii kwa kukazia mafundisho jamii ya kanisa, kwa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii, kwa kujikita katika kutafuta na kudumisha misingi ya haki, amani, ustawi na maendeleo ya wengi. Juhudi zote hizi zinakwenda sanjari na majadiliano ya kidini, kiakumene, kitamaduni na kisiasa ili kukuza uhuru wa kidini, utu na heshima ya binadamu. Huu ndio msukumo mpya wa wainjilishaji waliojazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu kwa kuwa na ari na mwelekeo mpya wa kimisionari. Kwa ufupi, haya ndiyo mawazo makuu yanayotolewa na Baba Mtakatifu Francisco katika wasia wake wa kitume Evangelii Gaudium, yaani furaha ya Injili.
Tangu zamani za mababu watu walisikia neno lako na wakalitangaza neno tupate uzima milele.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, hivi karibuni jimbo kuu la Buenos Aires nchini Argentina limeadhimisha kongamano la 25 la shughuli za kichungaji kijamii kwa kuangalia uhalisia wa matatizo, changamoto na fursa zilizopo kwa watu wa Mungu jimboni humo, kwa kuongozwa na kauli mbiu usishindwe na ubaya bali ushinde ubaya kwa wema. Huu ni mwaliko wa kuwa makini katika sera na mikakati ya shughuli za kichungaji kwa kujikita katika ubunifu, kwa kuheshimiana na kuthaminiana kama ndugu wa moja kwa ajili ya mustakabali wa mama kanisa kwa sasa na kwa siku zijazo. Hii ni sehemu ya ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco kwa washiriki wa kongamano la 25 la shughuli za kichungaji kijamii jimbo kuu la Buenos Aires nchini Argentina. Changamoto za kitaifa na kimataifa zinajionyesha kwa namna pekee katika utengenezaji, ulimbikizaji na matumizi ya silaha za atomiki kwa ajili ya vita, jambo ambalo ni kinyume cha maadili na hatari yake ni kubwa sana. Vita, magonjwa ya mlipuko kama vile ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19 na madhara yake, athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, wimbi kubwa la wakimbizi na wahamiaji, kukua na kupanuka mfumo wa utandawazi usiojali utu, heshima na haki msingi za binadamu. Baba Mtakatifu anasema litania ya changamoto hizi inaweza kuwa ndefu sana na kwamba familia ya Mungu jimbo kuu la Buenos Aires inaweza kuongeza changamoto zake pia. Jambo la msingi ni kuwa na sera na mikakati ya pamoja kwa kujenga utamaduni wa kukutana, kujadiliana, kuamua na kutenda kwa pamoja kama sehemu ya ujenzi wa kanisa la kisinodi. Daima utu, heshima na haki msingi za binadamu, ustawi, maendeleo na mafao ya wengi vikipewa kipaumbele cha kwanza. Huu ni mwaliko wa kujikita katika ujenzi wa utamaduni wa majadiliano katika ukweli na uwazi unaosimikwa katika umoja na utofauti. Jambo hili linawezekana ikiwa kama waamini watajenga ujirani mwema, utamaduni wa kusikiliza na kusikilizana, wa kufahamiana na kusaidiana, kwa kutambua kwamba katika muktadha kama huu kamwe magugu hayawezi kukosekana. Jambo la msingi ni kukubali uhalisia wa mambo ili kuweza kujenga Argentina kama nchi lengwa.
Jambo la msingi ni waamini kujisadaka bila ya kujibakiza kwa kujikita katika huduma na uaminifu, kwani hakuna cha bure, lazima watu watokwe jasho. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco kwa ajili ya wajumbe walioshiriki kongamano la 25 la shughuli za kichungaji kijamii ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Neno lako ni njia, kweli, uzima utokao mbinguni. Alishikaye neno lake ana uzima wa milele, na Babaye atampenda na kumkaribisha kwake. Tangu zamani za mababu watu walisikia neno lako na wakalitangaza neno, tupate uzima milele. Tangu zamani za mababu watu walisikia neno lako na wakalitangaza neno,